Asante sana Arnold Adidi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, polisi katika eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya mume na mke wake wanaodaiwa kuuawa na mfanyikazi wao Pius Machogu mwenye umri wa miaka 72 na mkewe Jerusha Kwamboka mwenye umri wa miaka 70 walionekana wakiwa hai kwa mara ya mwisho siku ya Jumamosi. Hapo jana Jumapili, wawili hao walipatikana wakiwa wameuawa na kutupwa kwenye kisima kwenye shamba lao. Mfanyikazi wa shambani amekamatwa huku msako wa kumtafuta mjakazi ukiendelea. Sheila Chelangat ana taarifa hiyo kwa kina.
Pius Machogu na Jerusha Kwamboka walionekana hai mwisho siku ya Jumamosi baada yao kuhudhuria ibada ya kanisa katika eneo hili. Masaa kadhaa baadaye walipatikana na wenyeji wakiwa wameuawa na kutupwa kwenye kisima katika shamba lao. Hili likijiri baada ya wawili hawa kukosa kujibu wito wa majirani uliokuwa ukiwatahadharisha kuhusu mifugo wao walioonekana katika shamba jirani. Majirani hawa walipofika nyumbani kwa Pius na Jerusha kuwatafuta, walikuta vyumba vyote katika nyumba hii vikiwa wazi, ikiwemo chumba cha wanandoa hawa, ila wawili hawa hawakuwepo.
Fikia saa 5 usiku wakati tulivunja gate tukaingia ndani, tukapata ya kwamba mfanyikazi ambaye ni wa kiume ambaye anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe na shamba alikuwa ndani ya nyumba. So baada ya kumuita akafungua mlango, tukamuuliza wenye boma wako wapi, yeye alisema wamekula sapa na wakatoka wakaenda safari. So baadaye wakati askari wakakuwa wameingia, wakamuinterrogate kidogo, wakamchukua wakaenda na yeye. Wale wenye tulibaki ndio tukakuwa suspicious, tukakuwa tunatembea kwenye boma tukifungua septic tank.
Kilichowatia kiwewe zaidi ni mfanyakazi huyu kukataa kushirikiana nao katika kuwaeleza waliko Pius na Jerusha.
Tulipoangalia shimo ya kwanza ya maji hakukuwa mtu, septic hakukuwa mtu, underground tank hakukuwa mtu, na hizo tangi kubwa ziko hapo. Halafu tukapata kuna shimo moja ilikuwa imefungwa, ikabidi sababu alikuwa amepelekwa na polisi tuvunje kufuri. Tulipoangalia ndani tukakuta kwamba mama ndiye alikuwa anaonekana, alikuwa juu.
Huku mfanyakazi huyo akiwa chini ya ulinzi wa polisi, mjakazi aliyewahudumia marehemu hajulikani aliko na anasakwa na polisi.
Walikuwa wafanyikazi wawili kabla ya siku ya Jumamosi, lakini asubuhi wa kuamkia Jumamosi msichana alikuwa amepotea, hakuwa. Na kulingana na wale ambao waliongea na mama, aliwaambia kwamba mfanyikazi wake alikuwa ametoka na hajajua alipo, lakini inasemekana kwamba mfanyikazi na huyu msichana walikuwa na nia ya kuoana.
Uchunguzi kufuatia tukio hili umeanza huku miili ya wakongwe hawa ikipelekwa katika makafani ya hospitali ndogo ya Elburgon. Sheila Chelangat, Runinga ya TV.